Ojwang apige tu ya dinding, asikii. Ojwang tena apige ya pili ni dinding mpaka kufe. Kwa Ojwang alikuwa mwanawazimu bwana. Unajua ni siasa zingine hata kama mnatupiga vitu zingine. Watu sio wajinga. Uchunguzi fanywe. Baba Raila Amolo Odinga, baba, ongea na William Samoei Ruto, watatucheka. Ati sisi ndio tuna support serikali na sisi ndio tunakufa. Tutaambia watu nini? Tutaambia watu nini? Tuna support serikali na sisi tu ndio tunakufa. Tutaambia watu waje. Nini imefanyika? Baba na William Samoei Ruto, angalieni security Kenya. Mtu anakufa aje kwa sel? Atapiga kichwa tugulu akakufa. Kwani alikuwa robot? Tunataka uchunguzi fanywe. Kama huyu jamaa alikuwa mwanawazimu kabla sekwe, tunasema ni sawa. Oh, hakuwa amemeza dawa akapiga ukuta akakufa, tutakubali. Watu si wajinga bwana, haina shida. Tuko kwa serikali. Ruto 10 bila break, na Mungu atusaidie. Atojua apige tu ya dinding, asikii. Ojwang tena apige ya pili ni dinding mpaka kufe. Wanajua alikuwa mwanawazimu bwana. Unajua ni siasa zingine hata kama mnatupiga vitu zingine. Watu sio wajinga. Uchunguzi fanywe. Hata kama tuko kwa serikali. Aje mtu anakufa ati mtu alipiga ukuta head akakufa. Aje tafadhali, tafadhali, tafadhali. Oh, kama unajua wewe ni kijana umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Tafadhali, hata kama umesoma aje, tafuta jiko uza mahindi. Wacha wewe unasema huna kazi, lakini kazi ya kwenda kwa kutafuta laptop kutusi watu nayo uko nayo, na unasema huna kazi, hauna kazi.
Mnachunguza na mtu ako moja, mnachunguza vitu gani? Hizo mandege mnaenda nazo, hizo mandege mnapeperuka nazo, na hizo magari mnatupitanga kwa hii barabara, na ushuru yetu mumeweka ving'ora, muingie kwa matrela, muingie na hiyo ninaenda kufunga juu ya hiyo, muingie kwa trela mkufie huko ndani. Hamwezi kuwa kwa power mkuje kutusumbua kwa sababu mmepata power. Watu wamepata power, Mr. Speaker, wameharibika kichwa. Wakina Murkomen, kuna huyu mjinga wa Kisii Osoro. Hey. Kazi ni kupanua mdomo kama malaya kwa media, na hakuna kitu naongea ya maana, na vijana wanakufa. Kama nyinyi serikali mko na ground, mnajua 2027 mtakula 10 bila break. Kwa nini mnakuwa na wasiwasi? Mjipange, na pia sisi upinzani tujipange, tukutane kwa ballot. 2027 imefika. Kwa nini mko na uoga? Mnaua vijana without fearing. Kwani siku hizi kuwa mtu imekuwa kama nini kuku, unachukua tu unachinja unatupa huku, na watu hawashtuki. Na mtu anasema ati mnachunguza. Mnachunguza vitu gani? Na ni marehemu mtu akoli mochari.
Kama siyo Ruto tungekuwa mbali sana. Ametua ya kutosha huyo Ruto muuaji. Ametua ya kutosha huyo Ruto muuaji. Kama siyo Ruto tungekuwa mbali sana. Kama siyo Ruto tungekuwa mbali sana. Ametuora ya kutosha huyo.
Choka. Tuko hapa, we are still here waiting for the Inspector General to come out. If he refuse, we will refuse to go. We are still here, we are waiting. We will not be tired until justice is found for Albert Ojwang. Nao maskari ndio walimuua. Hawa ni wauaji plus Ruto mwenyewe. So we are not afraid of you people. Kitu mmetushinda nayo ni bunduki. Bunduki tu ndio mmetushinda nayo. So hiyo tu ndio mkiweka chini hatuwezi waogopa. So we are not afraid, we are here.
To see the undercover police, let's take another angle.
Wakauliza ni nani anapiga picha.
He was seen taking photos of the angry protesters.
Nikapigwa ku huku tena ku. Mimi wa Pangani, Pangani. 254 254. Na mimi nawaambia mimi si polisi. Mimi si polisi.
He almost met his maker.
Mimi naye kama kuna kitu imefanya niamini Wakenya ni mambo mbaya bana. Mmeona hiyo video fulani jana wakati Wakenya walikuwa pale Central Police Station, wakati walikuwa wanaandamana bana, kulikuwa na huyu NIS agent walai. Huyu NIS agent alikuwa anawarekodi akichukua picha zao bila wao kujua. Wakenya wakarealize manzee. Nakwambia Wakenya walikula moto hapo design nyingine bana. Walishika huyo msee bana. Walimwarasi design nyingine hapo ngori manzee. Wakenya walimpeleka mbio mbio bana. Wanamuuliza nani amekutuma huku? Nini ulikuwa unafanya? Ni police station gani unafanya kazi wewe? We, ilibidingi tena bana Wakenya mlazimisha hadi kuomba msamaha bana. Ule msee alipokea hadi salamu bana, mavibare zingine hapo mzito mzito manzee. Ilibidi huyu msee aombe msamaha roho safi tu bana. Ukiona design huyu msee anaomba msamaha wa Kenya walai, noma sana. Na ndio nasemanga ogopa wa Kenya bana. Alafu ndio Tanzania walikuwa wanajaribu kubishana na sisi. Si wajaribu hii tuone manzee. Hii hawawezani walai jo. Mkenya ni nani? Mkenya ni mtu anashika askari, anamforce hadi aombe msamaha na askari aombe msamaha manzee. Lakini Wakenya bana mnakuanga na unity bana. Hiyo ndio kitu moja nawapendanga na Wakenya bana. Mnakuanga na unity manzee. Kwanza jana bana kuna Wakenya fulani walienda kwa mwili ya Albert Ojwang bana. Wakenya waka raise flag, wakaanza kuimba national anthem manzee jo. Hiyo ni unity bana. Hiyo ndio spirit tunapenda manzee. Big up sana manzee. Nawapenda tena sana tena sana Wakenya bana. Napenda hiyo unity yenye mko nayo manzee. Keep the spirit up manzee bana jo.
Na mimi nataka niambie hawa maaskari, nyinyi sasa mnatengeneza uadui yenyu na raia. Tulikuwa marafiki, lakini sasa mnaweka uadui. Juu raia inajua mkikuja kushika mtu hatafika kwa koti, mtaua. Hata hizi baa mnatembea mkisanya pesa jioni jioni, tutafinya makende yenu. Si mnakuja kwa hizi baa kusanya pesa usiku, na nyinyi mkishika vijana mnaua. Mimi nataka niambie polisi, kwa sababu mimi kama Nuru Okanga nasemanga.
Who is Langat? Does it has a right to take life?
Mnaringa na mauniform, hamuna mshahara ya maana.
Mnakatwa house levy na mpewi nyumba.
Mna survive na maloans.
Acheni kutukula kichwa bwana, you will kill us. And we are ready. This is our country.
Mnaringa na.
We are not doing anyone favor.
Hata Solomon wa Bible pia Kasongo must go.
Kenya belong to us. Tunaambiwa ati oh, Ojwang ameuawa, mko kwa serikali, tuko kwa broad base. Broad base ya wizi. Sahi Raila Amolo Odinga hajaongea. Ingekuwa hii kitu imehappen 3 years back, sahi ingekuwa Millie Odhiambo wameita conference. And now someone has been killed. Sio Were, so they don't talk. We will fight for ourselves.